Naona ni moja katika makundi magumu, lakini Young Africans tunatakiwa sasa tuweke jitihada ya kuwa katika timu mbili za juu zitakazokwenda kwenye hatua ya robo finali.
Ni grupu zuri. Ni grupu zuri ambalo ukilitumia vizuri linakupa mafanikio ya kwenda hatua ya robo finali. Kila mmoja anamfahamu mwenzie fika ndani na nje.
Basi huo ni utangulizi tu wa afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, lakini pia Engineer Hersi Said rais wa Yanga ambaye mbele huko kuna taarifa zaidi wataenda kuzungumza kwa ufafanuzi jinsi ambavyo wanazielewa hizi timu na vitu kama hivyo, jinsi ambavyo wataenda kuzikabili hizo timu na mapambano mengine ndani ya klabu kuhakikisha kwamba kwenye hatua ya makundi timu zote zinaenda kufanya vizuri. Sasa nikwambie kuhusiana na makundi ambayo tayari yameshatangazwa kuelekea kwenye mwanzo wa ligi, mwanzo wa mashindano hayo yenyewe. Lakini upande wa Simba kuna sura za aina gani? Upande wa Yanga pia kuna sura za aina gani? Simba ambapo kuna Wydad Casablanca ya Morocco, lakini pia kuna ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini kuna Jwaneng Galaxy ya Botswana. Kwa upande wa Simba timu zote hizi washawahi kukutana nazo, na katika kukutana huko Wydad Casablanca Simba utakuwa unakumbuka hawajatoka muda mrefu sana kupambana kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita walikutana na wakaonyeshana umwamba wa kutosha kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa Wydad Casablanca Simba watakuwa wanajua ukubwa wa Wydad Casablanca na Wydad wenyewe wanajua Simba, kwa hiyo mapambano wanaanza kuyapanga mapema. Kwa upande wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire, unaweza kusema Simba ni moja kati ya timu ambazo watakuwa nakumbuka walishawahi kukutana na hapa nyumbani Simba wakashinda goli 3 na kule Ivory Coast wakashinda goli 3 kwa maana ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni timu ambayo wanajuana kwa namna moja ama nyingine. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Jwaneng Galaxy, utakuwa unafahamu kile ambacho kilitokea Simba wakashinda goli 2 kule ugeni kwao, na huku nyumbani Simba wakaja kupasuka kwa goli 2-3 kwa 1, na mwisho siku Simba wakatupa kwenye mashindano na safari ikawa imeishia hapo kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba ukiangalia jinsi ambavyo imepangwa kwenye grupu hilo ambalo wapo Wydad Casablanca, Simba wenyewe, ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy, utaona kabisa kwamba kama ilivyopangwa ndivyo ambavyo inaonekana kwamba wataanza Wydad Casablanca, wanafata Simba ambao wanapewa nafasi, wanakuja ASEC Mimosas na baadaye wanakuja Jwaneng Galaxy. Tunaona Simba wataenda kukutana na timu ambazo wanazifahamu. Hiyo ni advantage kubwa sana kwa upande wa Simba. Kile kitu ambacho kitaenda kuonekana kwenye ligi ya mabingwa ni kikubwa, ni Simba kujichanga vizuri kwenye karata zao ili waweze kwenda kutengeneza sasa kikosi kilicho bora kwenda kukwana. Na ukiangalia Wydad Casablanca unaweza kuwapa max za bure kabisa kwamba tayari kwenye robo finali wana nafasi kubwa ya kuvuka. Ingawaje mpira ni dakika 90 na historia kila siku zinatengenezwa, lakini bado Wydad Casablanca unaweza kuwapa nafasi ya mapema kabisa kwenda kufanya vizuri sana, na Simba nao ukawapa nafasi zaidi. Lakini ukiangalia rekodi na matukio ambayo yashakutanaga na hizi timu kwa maana ya ASEC Mimosas, lakini pia Jwaneng Galaxy, unaweza kaona Simba wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye hatua ya robo finali ambapo mara nyingi wamekuwa na uhakika wa kufanya hivyo. Sasa changamoto pia unakuja kuiangalia kwa upande wa Yanga ambapo tunakutana na National Al Ahly kutoka pale Misri, lakini pia CR Belouizdad kutoka pale Algeria, lakini pia kuna Yanga yenyewe na Medeama ya Ghana. Utaanza kuona namna ambavyo kuna ugumu. Yanga Al Hilal National Al Ahly kutoka pale Misri walishai kukutana mwaka 2016, bila shaka utakuwa unakumbuka magoli ya Ngoma, penalty ya Msuva, lakini Yanga wakipasuka 2-1 ugenini na nyumbani wakitoka 1-1, ikawatoa Yanga kwenye mchezo. Lakini ukija kwa upande wa Medeama na Yanga utaona Yanga pia walishawahi kukutana nao. Yanga walikutana na Medeama mwaka 2016 pia kwenye hatua ya makundi ya Confederation Cup, na mwisho wa siku Yanga walipata shida sana kwa hii timu. Yanga walipokuwa wameenda Ghana wakakutana na kichapo cha goli 3-1. Na mwisho wa siku wakarudi tena hapa Tanzania ambapo walitoka kufungana goli 1-1, kitu ambacho kilifanya sasa Yanga wakatoka kabisa kwenye mbio za kwenye kundi hilo, na mwisho wa siku sasa Yanga wakatupwa nje. Kwa hiyo Yanga na Medeama ya Ghana walishawahi kukutana. Kwa hiyo hiyo ni picha halisi ya Yanga. Lakini kwa upande wa Simba nao wana historia yao, Yanga wana historia yao. Yanga tu CR Belouizdad hawajai kukutana nayo. Kwa hiyo na hapo ni sehemu ambapo anataka kupachanga vizuri, na ndio timu ambayo inaweza kawa mpinzani mkubwa sana wa Yanga kwenda kwa hatua ya kufuzu kuingia hatua ya robo fainali, kwa maana ya kutoka kwenye kundi hilo kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Ndio kitu ambacho Yanga anatakiwa kwenda kukifanya, kubadilisha yale matokeo ya awali dhidi ya Medeama, lakini dhidi ya CR Belouizdad ambao hawajawahi kucheza nao. Kwa hiyo picha ukiona kabisa unaona Yanga wana nafasi ya kupita, Simba wana nafasi, lakini vita itabidi ijulikane kabisa kwamba Yanga wana vita ngumu sana kuliko Simba kwenda kuvuka kuingia hatua ya robo finali. Of course Yanga walitarget kufika kwenye hatua ya makundi, lakini bado wana jukumu la kuweza kupita na kwenda huko. Twende tukamsikiza Engineer Hersi Said atuambie kuhusiana na jinsi ambavyo binafsi yeye anatazama grupu lao.
Upande wetu sisi naona Al Ahly kama bingwa mtetezi. It's a very good experience kwetu kwa kupata nafasi ya kucheza na bingwa mtetezi. Ni kipimo kizuri pia kwetu kuona jinsi gani tumegrow kama football club. Naona ni moja katika makundi magumu, lakini Young Africans tunatakiwa sasa tuweke jitihada ya kuwa katika timu mbili za juu zitakazokwenda kwenye hatua ya robo finali.
I'm really looking forward to this match because it gives us an opportunity to show the world who we are. And secondly, playing in Egypt is also going to be a tremendous experience with that crowd, etc. You know, it's electric. I'm really looking forward to it. I'm not afraid, but I'm looking forward to all these fixtures.
Tumesikia kwa upande wa Yanga Andrew Mtine naye akizungumza hapo, lakini tumemsikia pia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, na sasa tukamsikie Ahmed Ally ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari ndani kwa maana meneja wa kitengo cha habari ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanaenda kukutana na Wydad Casablanca, ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy. Historia ipo ambayo inaizungumzia Simba hapo, na hawa watu washa kukutana mara nyingi. Tuwezi kusema mara nyingi, mara mbili pia ni mara nyingi. Vipi kwa upande wa Simba, wao wanauona vipi, wanaiona vipi nafasi yao ya kwenda kufanya vizuri kwenye hatua makundi na kuelekea hatua ya robo fainali, hatimaye nusu fainali na baadaye fainali na kubeba ndoo? Wanaionaje kwanza hapa kwenye makundi? Ahmed Ally, hebu tuambie, akizungumza sasa kutuambia namna gani ambavyo kwa upande wa Simba jinsi ambavyo wanajua itakavyokuwa na namna wanavyoona kundi lao lina ugumu kiasi gani, lina urahisi kiasi gani.
Ni grupu zuri, ni grupu zuri ambalo ukilitumia vizuri linakupa mafanikio ya kwenda hatua ya robo finali. Zuri kwa sababu tunakwenda kucheza na Wydad, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika. Lakini wiki chache zilizopita ama miezi michache iliyopita tumetoka kucheza na Wydad hatua ya robo finali. Kila mmoja anamfahamu mwenzie fika ndani na nje. Mchezo ambao tuliwapa Wydad Casablanca, wanaitazama Simba kwa namna tofauti sana, na wanajua mechi baina yetu na wao haitakuwa mechi ya kawaida tena, kwa sababu Wydad walikuwa hawajawahi kucheza na Simba katika maisha yao. Wamecheza na Simba kwa mara ya kwanza na wakapata ladha tofauti kabisa ya Kiafrika. Kwa hiyo mechi na Wydad ni mechi ngumu. Jwaneng Galaxy pamoja na historia ya kwamba inatuhukumu, amewahi kutuondoa mashindanoni, lakini this time around hii ni Simba mpya ambayo tayari tumeshajifunza vitu vingi na namna ya kucheza mechi kama hizi. Na wa mwisho hapa ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas tuna historia nao ya kupendeza.
Nyumbani kwetu Benjamin Mkapa tulimtia goli 3. Nyumbani kwao Ivory Coast, ingawa mechi alichezea Benin, akatufunga goli 3. Kwa hiyo kwetu 3, kwao 3. Sasa iko namna ya kurekebisha hili. Nyumbani kwetu namna ya kumfunga ASEC Mimosas haina shida. Ni kwa namna gani sasa tunakwenda kuchukua alama nyumbani kwao Ivory Coast? Hiyo ndio homework ambayo tumebakiwa nayo.